Tuhamie sasa kwenye klabu unayoisemea, mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania Bara. Safari iliyopo kwa wakati huu ni pale Kigali kwenda kuhakikisha kampeni ya kuingia hatua makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika inakamilika mbele ya El Merreikh. Maandalizi kwanza ya wachezaji kule Aviki kuelekea kwenye mchuano huu
Na kwenda vizuri. Kuna wachezaji wetu kadhaa ambao walikuwa majukumu ya timu ya taifa hawapo, lakini wale ambao wamebakia wameendelea na mazoezi vizuri. Tulitoa fursa hapa katikati, kama kuna timu yoyote inataka mchezo wa kirafiki ili tutafute. Tunashukuru Mungu tulipata maombi ya timu nyingi ambazo zinahitaji mchezo wa kirafiki, na kesho inshallah tutakuwa na mchezo wa kirafiki pale Avic Town. Na watu ambao wameomba. Kikubwa wameomba tusiwatangaze. Kwa hiyo wameomba hivyo bana, wameomba watakuja kucheza mechi lakini mseme si ni nani, na hata kitachotokea huko kiwe kimya kimya.
na matokeo pia msitangaze. Itakuwaje?
Maswala tena tunakuja tunachukua 20 bana, tumepiga 20.
Sasa mchezo wa dhahma huo tena utakuwa.
Hata mimi ndo mimi ujue sisi bana, mimi friji langu itakuwa bovu. Nimwambia zikishafika 5 mimi nitaambia watu zikifika 5 jamani tena, jamani tena, watu wakashanielewa watu wa Tanzania.
Kwamba idadi yetu imefika.
Tumecheza mechi ya kirafiki alafu kama kawaida tutakuwa na post tu hivyo.
Na leo tena. Tuambie namna ambavyo hamasa ya mashabiki kwa safari hii ya kwenda Kigali, Rwanda. Tumeona takriban, nafikiri nilikusikia unazungumza mara mwisho, mabasi 16 kama sikosei yalikuwa tayari yamekwisha kujaa.
Na leo ninapozungumza hapa basi yashafika 22.
Mabasi yamefika.
22 ambayo anataka kwenda Kigali, Rwanda.
Ni kama mwitikio umekuwa mkubwa sana hivi kwa wananchi.
Yes, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Wanachama na mashabiki wa Young Africans wamedhamiria kwa nia moja kwenda kuisupport timu yao. Yaani naona wamedhamiria kwa nia moja kwenda kuisupport Young Africans. Kwa hiyo niseme asante kwa mashabiki wa Young Africans, niseme asante pia kwa viongozi wangu wa matawi mbalimbali Dar es Salaam na mikoa ambayo iko karibu na boda ya kuvuka Rwanda. Hamasa imekuwa kubwa sana. Kwa mfano kama Mwanza mjini pale basi zaidi ya 7 wametoa peke yao. Geita kule toa basi nyingi na wao, Kahama mpaka nazungumza nao mchana huu basi zaidi ya 4 zishatolewa. Kwa maana yake hamasa imekuwa kubwa Tanzania nzima, watu wanahamasika na kwenda Rwanda. Ni kama ukifuatilia vizuri hivi safari ya nje ya nchi ni moja tu Rwanda. Zingine hazisikiki kiukweli. Moja tu Watanzania wanazungumza safari ya Rwanda. Pita kwenye social media, pita vijiweni, watu wanazungumza kuhusu safari ya Rwanda.
Lakini wakati huu kuna safari nyingine.
Zipo nyingi, watu wanasafiri wanaenda wengi, wanaenda Kilimanjaro huko, lakini safari ya kimpira kubwa wiki inayokuja
Mwitikio huu kwa sababu ukijaribu kuangalia kikosi cha Young Africans, nafasi ya kuitafuta hatua ya makundi ni nafasi kubwa sana na muhimu kwenye ligi ya mabingwa, kwa sababu mara ya mwisho tangu miaka karibu 30 huko iliyopita. Inaashiria nini kwenye kikosi cha Young Africans mwitikio huu?
watu wanataka kwenda kwenye group stage, ndugu yangu. Watu wanataka kwenda kwenye group stage, lakini safari hii nimenotice kitu tofauti kabisa. Watu wana furaha sana. Unajua last time nafanya promotion ya mechi ya Al Hilal, pressure ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki kwenda kwenye mchezo ule. Lakini this time around El Merreikh na ukubwa wake, lakini people are happy. Hataki kuwapa pressure wachezaji, hata umeona communication zao kwenye social media very very positive. Tunakwenda kupata burudani. Nobody yupo kwenye pressure kubwa. Kwa hiyo hata players unawapa nafasi ya kuconcentrate na mechi. Ingekuwa unatengeneza pressure, maana yake saa hizi kwenye social media ungeanza kuona Gamondi sijui mpange kibwana, sijui anzi up, people hawadili kabisa na hivyo vitu. Sasa hivi watu wanadili na safari, waende wakaenjoy, kwa sababu wanajua kwa timu tuliyokuwa nayo tukiipa support burudani inapatikana. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na naamini inshallah kwa utulivu huu, kwa furaha hii tutakwenda kupata matokeo mazuri pale Kigali.
Hii inaashiria kwamba wananchi wameridhika na usajili wa msimu huu.
Sio tu usajili, wameridhika pia na performance ya hawa wachezaji ambao wamesajiliwa. Unajua unaweza ukasajili watu alafu wakaja hapa mambo yakawa sio mazuri. Sio, namshukuru sana Mwenyezi Mungu msimu huu wachezaji wetu wote ambao tuliwasajili performance zao hakuna ambaye amecheza below 50. Hata ambao wamepata dakika chache bado watu wanasema huyu ana kitu. Sio yule mtu anacheza anaonekana tena hajui. Kwa hiyo tunapongeze sana viongozi wetu kwa usajili mzuri waliofanya, na ninaamini benchi la ufundi wanafanya kazi nzuri kuhakikisha waendelea kuwapika wachezaji, na inshallah hivi karibuni tuta qualify kwenda kwenye group stage, alafu tutarudi kuendeleza moto kwenye ligi hapa.
Malengo yenu ni kuondoka na mabasi mangapi mpaka kuja Kigali?
Hata ikifika mabasi 300 hatuna wasiwasi. Sisi tunaendelea kuwaambia wanachama na mashabiki wetu twendeni Kigali. Uwanja wa Pele unachukua mashabiki 22,000. Uwanja wa Pele.
Tukikata ule uwanja tukaingia mashabiki pale 10,000 au hata 5,000 tu, tukiunganisha na 5,000 wengine ambao tutawapata pale Kigali, maana yake zaidi ya 90% uwanja utakuwa kijani na njano. Kwa hiyo inatosha sisi kutuwekea rekodi ya kuwa timu yenye mashabiki wengi kwenye uwanja wa ugenini, lakini pia inatupa hamasa kubwa sana kwenda kwenye mchezo huo kufanya vizuri inshallah.
Wengine wanasema wao wamejaza mabasi makubwa mawili, ila kuna wengine wamejaza vikosta vikosta hivi. Waweke wazi wananchi, mnajaza mabasi, mnajaza kosta.
Ni kukosa adabu tu, kukosa adabu na kukosa heshima. Yes, unajua kwa level ambayo mimi nimefikia sasa hivi, sitakiwi kuzungumza mambo kwa capacity ndogo. Unajua unaposema kwamba sisi tunapanda mabasi au wanapanda vikosta, maana yake unajaribu kuonyesha kwamba kosta sio usafiri. Unaelewa? Sasa hizo ni level ambazo kwa sisi Yanga tulipofikia hatuwezi kujihusisha na mjadala ya namna hiyo. Ni mjadala ambayo inaonyesha kabisa huyu mtu hana maadili, hajui chochote. Kwa sisi tumeacha mambo hayo, sisi we are dealing na mambo yetu. Na ukiona watu wanajaribu kujiattach na sisi ili angalau wa boost promotion zao. That's why hawawezi kuzungumza bila kututaja. Wewe umenioji, mmesikia?
Kumbe ni lengo mama.
Lazima wazungumze safari yetu, sisi tunaondoka na hiki, wale wanafanya hivi. Hawawezi kusurvive bila Young Africans. Sisi tukiamua tumemute ile button ya kubishana. Akianzisha sisi tuna switch off, hamna kubishana, kila mtu afanye kazi yake. Unajua tumefanya tathmini sisi, tumefanya tathmini, promotion zao nyingi zinafanikiwa baada ya sisi kupandisha button ya kubishana kuwa on. Yaani tukianza kubishana mitandao ya kijamii, kubishana kwenye medias, tuna boost promotion zao. Hiyo ni iko fact kabisa. Lakini once tunapoamua kumute, uweze kusikia. Umeona sisi tumefanya promotion ya Max, hatujamtagi mtu mwingine yeyote. Tumemzungumza mchezaji wetu Max na imekuwa all over the country. Lakini sisi tulipo mess up tukaingia kwenye mtego wa ile kibegi ile, tukaanza kubishana nao na nini, tuka boost promotion yao. That was very wrong. Unaelewa? Wakaenda wao. Kwa sasa hivi safari yao hawataki kuizungumza wao, hawataki kuzungumza. Maana sisi ukitazama Yanga promotion yetu, we are dealing na kuonyesha vitu vizuri wanapata Rwanda, tunazungumza nchi ya Rwanda, tunazungumza mashabiki wa Rwanda. Hatugusii sisi kubishana na mtu. Umeelewa? Yaani hata kama tukienda Rwanda na bajaji, lakini we are dealing with our things. Yaani hatuzungumzi na mtu mwingine. Tunakwenda Rwanda, kuna giki, kuna burudani hii, ni story zetu sisi na mchezo wetu. Lakini wenzetu hawadili na story za mchezo wao. Wao wakidili wanadili na safari yetu. Kwa hiyo tukasema safari hii jinga wakati wa kwenda, tumemute ile off.
Imezima.
Tumezima pale.
Na msafara wake, kwa sababu najaribu kuimagine mabasi 22 mpaka wakati huu, sitaki kwenda mpaka huko siku ya safari tarehe 14 itakuwaje? Mabasi 22 kwenye huo msafara wake, utakuwa msafara wa pamoja ama itakuwa namna gani?
Hapana, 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 hapana. Hatuwezi kule ni mbali, hatuwezi kwenda msafara pamoja kama tunaenda kwenye harusi. Kule ni mbali kweli kweli. Kwa hiyo tutakachokifanya tutaondoka pamoja, na umeona kuna mabasi ya viongozi. Engineer Hersi Said atakuwa kwenye basi lake moja pale, Arafat kwenye basi lake moja. Sio utani, nyote nafikiri ni utani. Iko basi la president atakaa mbele pale, waliolipia kwa president wataingia, wataondoka naye kwenye safari. Umeelewa sijui? Kwa hiyo tutaondoka pamoja pale Jangwani. Kwa hiyo niwaalike pia waandishi wa habari siku ya tarehe 14 makao makuu ya club, basi zitakuwa pale. Lakini uelewe kuna basi nyingine ziko mikoani ambazo wenyewe hatuwezi kuwa nazo safari. Kuna basi baadhi zitaanza. Hata kuna basi nyingine kwa mfano tumezungumza nazo ziko Pwani. Hauwezi ukawaambia njooni Dar es Salaam tuondoke pamoja. Kwa hiyo tulichokubaliana ni kwamba tukifika boda ya Rwanda pale ni muda mfupi kidogo, mwendo kama masaa mawili boda ile tukifika kuingia Rwanda. Kwa maana yake pale tukasubiriana. Tukasubiriana pale tukaondoka pamoja sasa, ili tukaingia kule Kigali watu waone sasa, yes, wanaume hawa wamekuja kwenye taifa letu.
Umeona tayari mmeanza kupata mapokezi mazuri. Mchezaji wenu wa zamani Patrick Sibomana amewakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa.
Wote hatujapandisha tu clip zao, lakini wote wachezaji wa Young Africans ambao ni Wanyarwanda wameshatuma clip zao na wao kukaribisha wananchi kwenye ardhi ya Kigali. Kwa hiyo tutakaribia, na Kigali ni nzuri. Asikudanganye mtu.
Kigali inapendeza.
Kigali ni nzuri. Kigali ni nzuri.
Iko vizuri sana.
Ni nzuri sana.
Na mechi ya maana unasema kule ukienda Kigali kuna mechi ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
Kuna burudani nyingi sana. Kigali ni kutamu, sikwambie mtu.
Kwa hiyo Elmereki wajiandae sana.
Hilo sana ni jukumu lao, jiendee sana kidogo, ila Yanga tunakuja. Na sisi tunataka tufanye vizuri michezo yote miwili ya home and away.
Bwana, shukrani sana. Pengine neno lako la mwisho kwa wananchi.
Bado nafasi bado zipo jamani, na nimewambia kuna basi maalum la msemaji. Hili basi lililojaa la Engineer Hersi na basi la Arafat Haji makamu wa rais, Kimsingi haya ni mabasi ya maokoto. Ukibahatika kupanda mabasi, maana yake wewe kitu cha maana ambacho utakitumia kwenye ile gari ni pumzi yako tu. Kile vitu vingine vyote taratibu utakuwa umewekwa sawa. Ila basi la msemaji sasa ni basi ambalo kimsingi ndio basi ambalo linaweka rekodi duniani kuwa basi lenye raha zaidi duniani. Kwa sababu ndani ya basi nimekata portion tofauti tofauti.
We
Ukipanda basi la msemaji kuna sehemu nimetenga kama kilonji hivi, kuna kama kibaa fulani hivi.
watu wanajihudumia
Watu wanajihudumia, wanapiga vitu. Alafu kuna kwa swimming pool kadogo nimekaweka pale kwenye basi.
kwenye basi.
Kwa ukipanda basi la semaji uje na nguo zote za kuogelea.
Haya, na swimming kwenye basi.
Swimming ipo kwenye basi pembeni. Kwa hiyo unapiga vinywaji, ukichoka unakwenda kuogelea. Alafu kuna sehemu ya mziki nimetenga mbele pale. Alafu kuna kisehemu kidogo ambacho nimekiandaa hicho cha maalum, nimekipa jina kwamba ni all access. Yaani ukishaoga, ukishacheza, ukishalewa unakuja all access kupumzika.
Enjoy.
Unakuja kuenjoy sasa maisha huku. Kwa hiyo ni basi ambalo kimsingi linakwenda kuweka rekodi duniani kuwa basi lenye raha zaidi kuwahi kuonekana. Na basi hili kigezo sio tu 150,000. Ukilipa 150,000 unaweza kuingia basi lolote lile. Na vigezo msemaji na vitazama, wewe unaweza shangwe, wewe unafuzu vigezo vya kuja kwenye basi hili.
Ni msumbufu sumbufu.
Watu wengi wanapiga simu, bwana, bwana, namtazama naambia hapana, nenda basi la rais. Kuna watu na wahitaji huku, nataka watu wa shangwe huku, nataka watu wa kuja ku have fun huku.
Ukatulie kwanza.
Huku ni sehemu ya burudani. Ukiingia tu kwenye basi mle ndani, maana yake umeingia kama umeingia wapi? Umeingia wapi? Ni kama umeingia Ibiza hivi. Yaani ukiingia hapo umeingia sehemu ya starehe. Yaani unasahau shida zako zote ukiingia ndani ya basi hilo.
Pata kila kitu hapo.
Kila kitu kinapatikana, mpaka mkate ukitaka chai utawekewa.
Shukrani sana.
Asante sana bana.